Asante Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Margret Samuel Sitta.
Pamoja na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kutatua matatizo ya wakulima tumbaku katika mkoa wa Tabora, je, serikali ina mpango gani wa kuunda bodi ya tumbaku TTB nyingine ili ianze kazi haraka iwezekanavyo baada ya bodi ya tumbaku iliyovunjwa? Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha pembejeo za msimu ujao zinamfikia mkulima kwa wakati? Naibu Waziri Mheshimiwa Tate William Olenasha anatoa majibu.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuwa serikali imevunja bodi ya tumbaku Tanzania kwa lengo la kufanya marekebisho katika utendaji kazi wa bodi. Hatua hii ya kuvunja bodi ya wakurugenzi haihusu kusitisha shughuli zinazotekelezwa katika tasnia hii ya tumbaku, kwani wapo wataalam wanaoendeleza utekelezaji wa mpango uliopo na kuendeleza soko la tumbaku nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia umuhimu wa uwepo wa bodi ya tumbaku nchini kwa maendeleo ya tasnia hii ya tumbaku, utaratibu unaandaliwa wa kuunda bodi mpya ya wakurugenzi haraka iwezekanavyo, na wananchi watataarifiwa kupitia tamko la serikali mara baada ya taratibu kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pembejeo za muhimu kwenye zao la tumbaku ni pamoja na mbolea aina ya NPK, mbolea aina ya CAN, nyuzi za kufungia tumbaku wakati wa kuvuna na wakati wa masoko, vipande vya magunia na madawa. Pembejeo hizo huagizwa kupitia vyama vikuu vya ushirika kwa kila eneo kwa kupitia mchakato wa zabuni unaosimamiwa na kuratibiwa na vyama vikuu vya ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia kuwa wakulima wanahitaji huduma muda wote, hasa kipindi hiki cha kuelekea masoko ya tumbaku kwa msimu wa 2017-2018, serikali kupitia mrajisi wa vyama vya ushirika nchini ameshateua timu nyingine ambayo ipo mkoani Tabora ikiendelea kuratibu na kusimamia masuala mbalimbali ya wakulima, ikiwa ni pamoja na kuandaa upatikanaji wa pembejeo kwa msimu ujao. Hivyo naomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kuwa pamoja na bodi ya WETCU kuvunjwa, lakini kazi za chama kikuu zinaendelea kama kawaida.
Mheshimiwa Sitta.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu. Pamoja na majibu yako na jitihada kubwa inayochukuliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kutatua changamoto za zao la tumbaku, naomba niulize maswala ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa msimu wa kuuza tumbaku, yaani msimu wa masoko ya tumbaku ni sasa, yaani mwezi huu wa 4, serikali inatoa kauli gani kuhusu yafuatayo? Kwanza, uongozi wa AMCOS ambao umefutwa kutokana na agizo la serikali na kuwaacha bila uongozi kipindi hiki ambacho masoko yanaanza. Serikali inasema nini kuhusu swala hili, ikiwemo AMCOS ya Utenge na Nsenda ambazo hazina uongozi hadi sasa? Swali la pili, serikali inasemaje kuhusu kuwasaidia wakulima ambao wamejitahidi wao wenyewe kutokukopa, lakini hatimaye wanajikuta wanabebeshwa madeni yasiyowahusu na kuwaacha hoi kiuchumi? Serikali inatoa kauli gani? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Margret Sitta kama ifuatavyo. Kuhusu uuzaji wa tumbaku katika mazingira ambayo uongozi wa AMCOS umefutwa au umesimamishwa, taratibu zitaendelea kushughulikiwa kwa kupitia chama kikuu katika maana hiyo WETCU, na kama nilivyokushasema tayari WETCU imewekea utaratibu wa mpito ili kuweza kufanya kazi zake kama kawaida. Kwa hiyo kama kuna AMCOS ambazo hazina uongozi, uuzaji wa tumbaku utaendelea kushughulikiwa na chama kikuu cha ushirika, lakini vile vile kwa kushirikiana na vyombo vingine kama maafisa ushirika, lakini vile vile kwa kupitia watendaji ambao bado wapo kwenye bodi ya tumbaku. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge ameuliza kuhusu wakulima ambao wanalazimika kubeba mzigo wa madeni ambayo yametokana na wao kuwepo kwenye vyama vya ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya sababu zilizopelekea Mheshimiwa Waziri Mkuu kuchukua maamuzi Mazito kuhusiana na WETCU na bodi ya tumbaku ni kwa sababu kulikuwa na usimamizi mbovu sana kuhusiana na madeni ya vyama vya ushirika, hali ambayo ilipelekea wakulima kimsingi kubebeshwa madeni ambayo kwa kiasi kikubwa hata matumizi ya fedha ambazo zimekopwa utaratibu wake haufahamiki sawa sawa. Kwa hiyo hatua ambazo zinachukuliwa ni ili kuondoa hiyo hali, ni ili ifahamike kwamba mikopo ambayo inachukuliwa inafanya kazi gani, lakini vile vile kuwajibisha wale ambao wamekopa fedha na kuzitumia kwa njia ambazo ni kinyume na taratibu.
Asante Mheshimiwa.